Yo unaitwa barazani, akatoka amejikoki hadi nikajiuliza kunani, kumbe walokuja mabo si ndio amepaki Nisani.
Kwanza mimi sikuwahi kukubali kupenda au kuvutiwa na idea ilivyokuja mara ya kwanza. So alinishawishi alikuwa ni Max ambaye ni ndo tulifanya pamoja hiyo ngoma. Cha ajabu kwamba baada ya kufanya ile ikawasikilizisha watu ngoma tano na ile pale ile inakuwa kama wewe rudia tena na hii rudia. So nikaona kwamba hii ngoma inawezekana ni nzuri. So taratibu ikanibadilisha mawazo na kuona kwamba wewe kumbe ni muziki mzuri. Ikavuka hadi hatua baada ya kuitoa ilipopokelewa. Unajua ni ngoma ambayo kwa sababu kwanza kipindi wakati natoa zile ngoma hakukuwa na ngoma kama zile kwenye rotation. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa ngoma kama ile kutoboa kwa sababu DJ anajiuliza nikisha piga ngoma yako nitapiga ngoma gani tena, kwa sababu wanafuatana tempo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ile ngoma ilibidi iende kama ilivyo yenyewe ndio ilijibeba kwa sababu mtaa unapenda zile ngoma. Kwa hiyo utaisikia redioni sana, lakini utasikia mtaani kwenye bodaboda, utasikia kwenye bajaji, kwenye maharusi, ndio ikawa imeenda viral. Lakini ni mziki ambao wenyewe ulitembea.
Dada huyo anaolewa, mali ishatolewa.
Mamangu alimkiss huyo bwana, alikuwa zamani sana. Niliiba hereni kwa dadangu nikaenda kumuonga, afu kumbe hajatoboa hata masikio. Da, popote ulipo, anaitwa Jane.
Ni bonge la sherehe, nderemo na vifijo, kila meza ina champagne, mimi naongeza mapulizo.
Tulikuwa tunajua huu ni mziki ambao ni wa kitaa. Tulisema hakuna haja ya kufanya shopping, sijui ya nguo, sijui makeup artist. Kwanza ikiwezekana chukua hiyo nguo yako kunja chini, unajua sehemu moja tu labda ndio utavaa shati jipya, ile sehemu ya kwenda kanisani. Kwa hiyo ni ile video kama yani mambo maisha yale ya kawaida yale ya mtaani ya Uswahilini, kuna kigodoro sehemu fulani, watoto wa mtaa wanavamia, wanaenda pale. Kwa hiyo sisi tulikuwa tume target huko mtaani kwamba tulitaka kufanya video ambayo mtu akiangalia mtaani anasema haya ni maisha yangu yapo. Ilipikwa sufuria moja la pilau. Watu unajua ukishapika pilau Swahilini wanajaa tu, hata kama haina haja ya kuita watu, hakuna mtu aliyelipwa. So ilikuwa hivyo yani, and it was fun.
Pigia watoto matembele. Jogo maana yake kuku, kokoriko.
System yangu ya maisha yote it was messed up. So chochote ambacho nakifanya sasa hivi kama kinipeleki kwenye siku yangu ya mafanikio, basi hakina nafasi kwenye maisha yangu. Ni vitu ambavyo unaamua, ni kama mtoto wa kiume, kuna muda unaamua kwamba hii ni kwa ajili ya maisha yangu, sio kwa ajili ya ile press nilofanya. Ni mimi hapa na mamangu, unajua, na familia hii inaniangalia. So ni maamuzi ambayo unasema kwamba no, mimi naikana nafsi yangu, then yes, naweza. Yaani nataka nimuue yule Young D wa zamani. Nataka nimlete huyu Young D mpya. Unajua, ambaye huyu Young D mpya atafanya watu wamsahau yule kama aliwahi kuexist. Kwa hiyo naanza, as you can see.
Dada huyo anaolewa, mali ishatolewa, mali ishatolewa.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.